Yes, karibu mtazamaji wa Big Talent TZ. Kwa mara nyingine tumekutana katika channel yako pendwa ya Big Talent TZ. Host wa kipindi chako naitwa Salum, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu White ukipenda. So leo nina kitu kipi ambacho ningependa watazamaji wa Big Talent TZ wawe makini, wanisikilize mwanzo mpaka mwisho ili wapate ideas kutoka hapa Big Talent TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yako pendwa ya Big Talent TZ, na kushauri usubscribe, ulike, unaweza ukashare hizi video ili tuwe familia moja, tuwe wengi na tuendelee kupata vitu mbalimbali kutoka Big Talent TZ. Big Talent TZ imedhamiria kubadilisha maisha ya watu kupitia maujanja, maujuzi na vitu mbalimbali kutoka hapa Big Talent TZ. Na msimu huu wa Big Talent TZ ambao nimekuja na video hizi hizi ambazo nakuwa na operate nikiwa mwenyewe naonekana, utakuwa ni msimu mzuri kwa sababu tutakuwa tunaleta vitu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Naweza tukaingia sehemu tukaangalia maujanja gani ambayo yanapatikana katika sehemu hiyo na nikakuletea hapa moja kwa moja katika channel yako ya Big Talent TZ. So stick na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Big Talent TZ kwa siku ya leo. Vitu ambavyo nimejipanga kukuletea leo mpenzi mtazamaji katika channel yako pendwa Big Talent TZ ni jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wanajiuliza unaweza kutengeneza pesa kupitia WhatsApp. Je, unatengenezaje? Tengeneza pesa kupitia YouTube, je, unatengenezaje? Pesa kupitia Facebook na kupitia Instagram. Yes. Leo nitakuja na njia zote ambazo unaweza kutengeneza pesa kupitia mitandao hii ya kijamii. So tunaweza kuanza na njia moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza, unaweza kutengeneza pesa katika mitandao ya kijamii kwa kupitia njia ya kuanzisha blog. Kuanzisha blog kwa namna gani? Unafungua account ya blog na then unaanza kuomba ads na ukaanza kutengeneza pesa. Njia ya pili ni affiliate market. Affiliate market ni njia ya aina gani? Affiliate market ni kutafuta masoko ya makampuni mbalimbali na pia ukatengeneza pesa kupitia njia hii. Kuna njia ya tatu. Njia ya tatu ni kufungua YouTube account. YouTube account na yenyewe inatengeneza pesa. Ni kwa namna gani tutaenda kuona hapo mbele. Okay, kuna njia ya nne. Njia ya nne inaitwa social media influence. Social media influence ni njia ya namna gani? Ni njia ambayo ni ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Unashawishi watu wakafate bidhaa katika hizo kampuni ambazo utakuwa umeziweka. Hapa kuna aina mbili ya kampuni ambazo unaweza ukashawishi watu wakafata bidhaa kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Ya kwanza ni online businesses. Yaani unaweza ukafanya biashara kupitia mitandao. Njia ya pili ni network marketing. Network marketing, watu wengi wamekuwa wakishawishika na wakaenda kuanza biashara hizo kwa njia ya network marketing. Okay, kuna njia ya nne. Njia ya nne inaitwa drop shipping. Drop shipping kwa tafsiri yake ni kununulia wateja bidhaa kutoka mitandaoni. Yes, unanunulia wateja bidhaa kutoka kwenye makampuni makubwa and then unawapelekea wateja kwa uaminifu zaidi, kwa sababu utakapokuwa unawapelekea wateja na then unapata commission yako. So hizo ni baadhi ya njia ambazo nimeziandaa na nilitaka kuzielekeza moja baada ya nyingine na ukaelewa jinsi gani unaweza ukatumia njia hizi na zikakutengenezea pesa katika mitandao ya kijamii. Yes, tukianza na Blogger, unatakiwa uwe na email ya Gmail au email nyingine yoyote. Na kama haujajua jinsi gani unaweza ukapata email yako, katika mtiririko wa videos ambazo nimeziweka, nimeelekeza pale jinsi gani unaweza ukafungua email yako na ukatumia email yako katika sehemu yoyote, katika website yoyote. So hiko ni kitu cha kwanza, na kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho katika jinsi gani ya kufungua blog, unatakiwa uwe na jina special ambalo litakuwa lina present blog yako. So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo tayari umekuwa umeshaviandaa. Utaenda moja kwa moja kwenye faili zako za simu, utaenda kwenye faili ambayo limeandikwa Chrome. Ili ni specific kwa ajili ya kufungua websites mbalimbali, jinsi gani unaweza ukaingia na ukaona kitu katika uhalisia ule unaotakiwa. So utaenda kwenye faili lako la Chrome, utaenda pale kwenye searching engines, utaandika blog.com sign up, then uta search. Baada ya kusearch itakuja sign up blog.com, utabonyeza pale, then utaenda moja kwa moja katika website ya Blogger. Unaweza ukafungua website ya blog kwenye blogger.com. Kwa utaingia pale kwenye blogger.com, then utaanza kusign up. Utaona option ambayo umeambiwa uingize email yako, utaingiza email yako, utaingiza kila kitu ambacho kinatakiwa, then utakuwa umesha sign up. Kitu kinachofuata kinaitwa kuweka template katika blog yako. Then utaanza kutafuta pale template ipi ambayo unaona inafaa katika blog yako. Utaangalia pale template ni theme au muonekano wa blog yako, then utaandika pale. Baada ya kuwa umemaliza kuweka ile theme ya blog yako, utasubmit. Na kitu kingine ambacho kinafuata, jinsi gani unaweza ukafanya blog yako itambulike sehemu mbalimbali. Cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na mitandao ya kijamii, uwe umesha sign katika mitandao ya kijamii, umeshajiunga mitandao ya kijamii mbalimbali, uwe na Facebook account, inabidi uwe na Instagram account, inabidi uwe na Twitter account. Hivi vitakusaidia kufanya blog yako iwe kubwa zaidi. Jinsi ya kutengeneza pesa katika blog yako ni wale watu ambao wanatembelea katika blog yako kuwa wengi na wana idadi yao ya watu ambao watakuwa wametembelea kwa siku moja, na wawe wamesoma vitu ambavyo watakuwa umeviweka. So wale ndio ambao watakuwa wanakutengenezea wewe pesa. Pesa inatengenezwa kwa kupitia matangazo, ads. Na hizi ads unapata kwa wingi wa watu ambao watakuwa wametembelea katika blog yako kwa siku moja. Unaweza ukaambiwa ni watu 1000 kwa siku moja watembelee katika blog yako, watu 100 watembelee katika blog yako, na then utapata matangazo kutoka Google Ads. Utakapokuwa umefikisha vigezo hivyo kwa wiki then au kwa siku moja, Google wataona na then watakwambia uko tayari sasa kwa kuwekewa matangazo katika blog yako. So unaweza ukaomba matangazo na then yakaanza kuonekana katika blog yako na ukaanza kutengeneza pesa. Kuna aina mbalimbali ya kutengeneza pesa katika blog yako kupitia hayo matangazo. Na aina ya pili ambayo unaweza ukatengeneza pesa kupitia blog ni ile ambayo unaweza ukaingia mkataba na makampuni mbalimbali endapo utakuwa umequalify watu wengi kutembelea katika blog yako. Then kampuni inaweza ikaona una watu wengi ambao wanaweza wakaweka tangazo lao na watu wakaona kwa wingi, na then ukatengeneza pesa kupitia hiyo blog. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike chochote ambacho utakuwa umekiona. Mpaka wakati mwingine tena, Big Talent TZ. Ciao.